Kul, waambie Muhammad, duu alladhina zaamtum, waiteni hao mnaodai kuwa ni waungu, waiteni min dunihi, kinyume cha Allah, waiteni. Lakini fala yamlikuna, hawamiliki kashfa dhurri, kukuondoleeni tatizo, ankum nyinyi, wala tahwila, wala kuliondoa kwenu kulipeleka kwa mwingine, hawana huo uwezo. Kul, waambie Muhammad hao, duu alladhina, mukipata tatizo waiteni wale waungu wenu wakusaidieni, wale ambao zaamtum, mnadai kwamba ni waungu, mkipata shida waiteni hao waje wakusaidieni, min duni, kinyume cha Allah. Lakini fala yamlikuna, hata mkiwaita hawamiliki, na wanajua wenyewe wanawaabudu hao, wanawaabudu, lakini wanajua kwamba si wa, wanasema si wa kuwasha wala hawazimi, wanaabudu, lakini wakiingia kwenye shida hawawaiti hao, wanamwita yule yule Allah. Ndio maana tole Walid bin Mughira kwa mfano kule siku walipotaka kuvunja Kaaba ile baada ya kupasuka pasuka, wanataka wajenge nyingine. Sasa katika ule ubomoaji, tubomoeni, ilikuwa shida, siku mbili sijui tatu hapajabomolewa pale, kwa sababu wanajua historia ile nyumba kwamba kila aliyetaka kwenda kubomoa hakuondoka salama. Abraha na wenzake, tuko pamoja eh? Sasa wao walitaka kuibomoa kwa kheri ili kujenga nyingine, lakini pia hawakujiamini. Kila mmoja anza wewe, anza wewe, ikabidi hapo kuanzika, ikabidi kiongozi aanze, kiongozi Walid ibn Mughira. Na huyo Walid ibn Mughira basi hakuanza tu, alipokwenda pale alikwenda kwa khushu, akaanza na dua nzuri sana, akasema Allahumma, hakusema Lata wala Uza, kamwita Allah kwa jina lake. E Allah we, hakika sisi tunakusudia kwa nyumba yako kheri, twataka kuondoa hii kongwe tuweke mpya. Kwani hajui? Hakusema Lata, nataka kubomoa hii, akamwita Allah mwenyewe, ndio akaenda akavunja. Na alipovunja hawajaamini wenzake, kaambia tusubiri mpaka kesho, itamka salama. Ukiamka salama tutakuja kuendelea, lakini kwa hivi hivi kwanza tusubiri kidogo. Wakakaa mpaka siku ya pili, waenda kumuuliza wale mzima, akasema sawa. Kwa hiyo kwenye tatizo haitwi Lata, haitwi Uza, haitwi Manata, haitwi yoyote, aitwa Allah. Ndio kule anasema wa idha massakum dhurru fil bahri, likikupateni shida baharini, mnasafiri wimbi nje wimbi ndani, mkajua hapa hakuna salama, dhalla man tad'una illa iyyahu, wapotea wote mnaoabudu isipokuwa Allah tu, kila mmoja Allah Allah Allah, atajwa Allah, hataji mwingine. Lakini fa idha najakum fil bar, mkiokolewa tu salama mkafika kule nchi kavu, shirki yarudi pale pale. Kwa hiyo Allah anasema waambie, kul du'u, waiteni mkipata matatizo. Waambie ud'u alladhina za'amtum, mkipata shida waiteni hao mnaodai kuwa ni waungu wa kusaidieni, min dunihi, kinyume cha Allah. Lakini ninachokwambieni hata mkiwaita, fala yamlikuna kashfa dhurri, hawamiliki kuondoa tatizo, ankum, kwenu, wala tahwila, wala kuligeuza kwenu kulipeleka kwengine, hawana uwezo huo. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, lihaulai almushrikina, waambie wa makafiri, ud'u ayuha almushrikuna, waiteni enyi mashirikina makafiri, alladhina zaamtum, wale mnaodai annahum aliha, kwamba wao ni waungu, min duni ila, kinyume cha Allah. In nazala bikum dhur, pale pakiteremka kwenu balaa, waiteni hao. Fahum la yamlikuna daf'a dhurri, wao hawamiliki kukuondoleeni tatizo, ankum, nyinyi, wala yamlikuna naklahu, wala hawamiliki kulihamisha hilo tatizo, ila ghairikum, kulipeleka kwa wengine wasiokuwa nyinyi. Kwa nini? Liajizihim, kwa sababu ya kushindwa kwao, hawawezi kitu. Waman kana ajiza, na siku zote yule ambaye hawezi, la yakunu ilaha, hawezi akawa muabudiwa. Wamuabuduje asiyeweza lolote?
Atakusaidia nini? Mke hupewi yale wasiokuwa walikuwa hawezi kitu, tena akapewa ibada. Kul ayuha rasulu, sema we mtume, lihaulai almushrikina, waambia makafiri, udu ayuha almushrikuna, waiteni enyi makafiri, alladhina zaamtum, hao mnaodai annahum aliha, kwamba ni waungu, min duni llahi, kinyume cha Allah. In nazala bikum, pale itakaposhuka kwenu dhurru, tatizo, waiteni wao wakuondosheni. Fahum la yamlikuna, wao hawamiliki daf'a dhurra ankum, kukuondosheni tatizo nyinyi, wala yamlikuna naklahu, wala hawamiliki kuliondosha hilo, ila ghairikum, kuwapeleka kwa wengine wasiokuwa nyinyi, liajizihim, kwa sababu ya kushindwa kwao, hawana uwezo. Waman kana, yule asiye na uwezo, la yakunu ilaha, hawezi kuwa Mungu bwana. Takuwa Mungu vipi? Ulaika, hao mnaowaabudia nyinyi, kama mnaabudu malaika, si unaabudu jini, unaabudu shetani, unaabudu ng'ombe, siji una chochote hicho mnachokiabudu. Ulaika alladhina, wao wenyewe ni ambao yaduuna, wao wenyewe waomba kumuomba Mungu, yabtaghuna, tena wanatafuta kwa ushindanaji hasa, ila rabbihim, kwa Mola wao, alwasila, wanatafuta njia ya kwenda kwa Mola wao. Ayyuhum aqrabu, yupi kati yao atakuwa karibu zaidi kwa Mola wake, wanashindana kila mmoja. Wayarjuna rahmatahu, na wanataraji rahma zake Allah. Wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhabu yake. Nyinyi ndio muabudu wao. Inna adhaba rabbika, kwani hakika adhabu ya Mola wako kana mahadhura, adhabu ya Mola wako inaogopewa, ni ya kuhadhariwa sana. Asiyekuwa na tahadhari na adhabu ya Allah, huyo sijui anakuwaje. Ulaika, hao mnaowaabudia, alladhina, ndiyo ambao wenyewe yaduuna, wanamuomba Mola wao, yabtaghuna, wanatafuta, ila rabbihim, kwa Mola wao, alwasila, njia ya kwenda kwa Mola wao. Ayyuhum aqrabu, yupi atakayekuwa karibu zaidi. Wayarjuna rahmatahu, wanataraji kupata rehma zake Allah. Wayakhafuna adhabahu, wanaogopa adhabu yake. Inna adhaba rabbika, hakika adhabu ya Mola wako, kana mahadhura, ni yenye kuhadhariwa, ni yenye kuogopewa. Ulaika alladhina yad'unahum, hao wanaowaomba, min almalaikati, ikiwa ni malaika, wanahwihim, na mfano wao, hum anfusi, wao wenyewe, yatlubuna ma yuqarribuhum, wanatafuta kitu cha kuwasogeza ila Allah, kwa Allah, min alamali salih, katika kutenda matendo mema. Wayatanafasuna, tena wanashindana, ayuhum, yupi kati yao, aqrabu ilaihi bitaa, atakuwa karibu zaidi kwa Mola wake kiutiifu. Wayarjuna an yarhamahum, wanataraji wahurumiwe. Wayakhafuna an yuadhibahum, wanaogopa wasije kuadhibiwa. Inna adhaba rabbik, hakika adhabu ya Mola wako ayuha rasulu, mtume, mimma yambaghi, ni miongoni mwa jambo ambalo yambaghi, linatakikana, an yahdhara, kuchukua tahadhari kila mmoja. Wa in min qaryatin, na hakuna kijiji chochote ambacho watu wake walifanya maasi, illa isipokuwa nahnu, sisi, muhlikuha, tulikiadhibu. Tena kabla yaumil qiyama, tulikiadhibu kabla ya siku ya kiyama, tulikiangamiza. Au muadhibuha, au tutakuja kukiadhibu adhaban shadida, adhabu kali kesho. Kana dhalika, yamekuwa hayo, fil kitabi, ndani ya kitabu chake, mastura, yameandikwa hayo kwamba Allah kaandika kwa lauh mahfudhi kwamba ukifanya kosa lazima akuadhibu. Hayo tayari yameandikwa. Wa in min qaryatin, hakuna kijiji chochote kilichofanya vibaya, illa isipokuwa nahnu, sisi, muhlikuha, tulikiangamiza, kabla yaumil qiyamati, kabla ya siku ya kiyama, au muadhibuha, au tulikiadhibu adhaban shadida, adhabu kali. Kana dhalika, yamekuwa hayo, fil kitabi mastura, katika kitabu yalishaandikwa. Wama min qaryatin au madina, hakuna katika kijiji chochote au mji wowote, min alqura, miongoni mwa vijiji, alkafir vya makafiri ambao alkafir ahluha, ambao wamekufuru watu wake, illa isipokuwa nahnu Nahnu sisi, munziluna biha, tunawateremshia hao aladhabu, adhabu, walhilaki, na maangamizo, fil hayati dunia, tena duniani, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru zao, au mubtaluha, au tuna vitihani, tuna vijaribu, biiqabi qawiyin, kwa adhabu kali, bilqatli, kwa kuuawa, au ghairihim, au mengineyo, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru zao. Kana dhalika alhilaki, imekuwa huko kuangamizwa, waladhabi, na kuadhibiwa, qadaan ilahia, ni maamuzi ya kiungu, maktuban fi lawhi lmahfudhi, yalishaandikwa katika lauhi mahfudhi. Wama min qaryatin au madina, hakuna katika kijiji chochote au mji, min alqura, katika vijiji, alkafiru ahluha, ambao wamefanya kufuru watu wake, illa nahnu munziluna biha, isipokuwa sisi tunawateremshia watu hao aladhaban walhilaki, adhabu na maangamizi, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru zake, au mubtaluha, au tunavitahini, biiqabin qawi, kwa kuvipa adhabu kali sana, bilqatli, kwa kuuawa, au ghairi, au mengineo, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru zao. Kana dhalika alhilak, yamekuwa maangamizi hayo, waladhabi, na kuadhibiwa huko, qadaan ilahia, hayo ndiyo maamuzi ya kiungu, maktuban fi lawhi mahfudhi, yalishaandikwa katika lauh mahfudhi. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, alqaulu alhasan da'in likulli khalqin jamilin wa amalin salihin, fa inna man malaka lisanahu malaka jamia amrihi. Anasema alqaulu alhasan, maneno mazuri, maneno mazuri, da'in ni dai, dai ni dai, ni kilinganizi, kilinganizi ndicho na dai. Hatupende dai, sio mnajua kila mmoja dai anajua, mnamjua dai. Dai si yule anafanya kazi ya dawa, au sio? Ehe, au tuseme inapelekea haya. Alqaulu alhasan, maneno mazuri, dai yanapelekea au ni dai likulli khuluqin jamili, yani ni kilinganiaji au yanapelekea kila tabia njema. Kila tabia njema basi inaitwa na maneno mazuri. Maneno mazuri ndio yanapelekea kuita tabia njema, wa amali salih, na maneno na matendo mema. Kwa nini? Fa inna man malaka lisanahu, kwa sababu anayeweza kumiliki ulimi wake usitamke maneno ya ajabu, malaka jamia amrihi, atakuwa amemiliki mambo yake yote. Maana ulimi ndio dai, na ndio maana tunaambiwa kila siku ukiamka, viungo vyote vinakusanyika, vinatoa mawaidha, kumtolea mawaidha kiongozi ambaye ni nani? Ulimi. Wanamwambia ya ayuha lisani, we ulimi we, ittaqillaha fina, we muogope Mungu kwa ajili yetu sisi, kwa sababu fa in istakamta istakamna, wewe ukitengenea basi sie twatengenea, lakini wa in ijajajta, wewe ukenda kombo, awajajna, sote twenda kombo. Wadatamka mineno mibovu twenda tiwa motoni sote, hawende tiwa ulimi peke yake, atiwa na miguu na mikono. Kwa hiyo ni dai huyu. Pili, fadhilullah, fadhala Allahu baina al-anbiya, amefadhilisha Allah kati ya manabii, ba'dhahum ala ba'dhi, baadhi yao kwa wengine, an ilmi minhu wa hikma. Kafanya hivyo an ilmin, kutokana na elimu yake Allah, minhu inatokana yeye, wa hikma, na kwa hikma maalumu, kumfanya huyu akawa bora kuliko mwingine. Hii kafanya kiujuzi kabisa na kafanya kwa hikma maalumu. Tatu, Allahu la yuridu biibadihi, Allah hataki kwa waja wake illa ma huwa alkhairi, isipokuwa kilichokuwa ni khairi. Wala yaamuruhum, wala hawaamrishi illa bima fi masalihatihim, isipokuwa kwa kile ambacho ndani yake kunapatikana maslaha yao, ndio Allah anaamrisha. Lakini mwisho kabisa, alamatu mahabbatullah, alama ya mapenzi ya Allah, an yajtahida alabdu, ni kumuona mtu amja anajitahidi fi kulli amalin, katika kila tendo, yuqarribuhu ila Allah, ambalo tendo lile litamsogeza kwa Allah. Wa yunafisu fi qurbihi, Na anashindania katika kuwa karibu na yeye Allah, tena biikhlasin amali, kwa kufanya ikhlasi, kutakasa zaidi matendo yake, kuliha yote kabisa anayafanya kwa ikhlasi lillahi, kwa ajili ya Allah, wa nashi fiha, na kufanya nasaha, kuwanasihi wengine katika matendo hayo. Wallahu aalam. Inshallah tuwekeni hapa.